Hello, wewe ni single mama? Katika video yangu ya leo tutaangalia ni jinsi gani ya kuishi na mtoto wako kwa amani, upendo na mafanikio hata kama uko mwenyewe. Jambo la kwanza kabisa, andaa mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto wako. Mazingira yenye amani na utulivu ni muhimu sana kwa ajili ya mtoto wako. Watoto wetu wanafurahi sana wanapotuona. Kwa hiyo hakikisha na wewe unarudisha ile furaha kwa ajili ya mtoto wako. Tabasamu unapoonana na mtoto wako. Hata kama wakati mwingine unapitia changamoto za kifedha, unakuwa unawaza, na wakati mwingine unakuwa mpweke na unahisi mpweke katika maisha yako, lakini hakikisha mtoto anajua kwamba yuko salama akiwa na wewe na anapendwa akiwa na wewe. Watoto wanapenda sana kutambulika uwepo wao wakiwa na mzazi wake. Kama wewe jinsi ambavyo unapenda mtu atambue uwepo wako ukiwa naye, na mtoto ndivyo hivyo hivyo. Kwa kama ulikuwa unafanya kazi na umekutana na mtoto wako, hakikisha ile kazi umestop kwanza, alafu unamwangalia mtoto wako, unamtabasamia, unamkumbatia. Saa nyingine wazazi wengi sana unakuta anatumia simu anachati, lakini mtoto unakuta anamapproach, alafu anataka labda kumsalimia au anataka hata kukutana tu na baba au mama, lakini unakuta mzazi yuko busy na simu yake. Kwa hiyo hakikisha unampa ule upendo, unampa ile furaha mtoto wako, usiwe busy na vitu vingine. Kama mimi mara nyingi sana nikiwaga natoka kazini naelekea nyumbani, ninakuwa na ile furaha kwamba naenda kukutana na binti yangu. Nikifika tu cha kwanza mwenyewe ananifurahia, mama, unamkumbatia na unaanza kumuuliza siku imeendaje, siku yako imeendaje, japokuwa ni mdogo lakini anarespond kwa anajua mama anajali uwepo wangu. Yes. Jambo lingine, pata muda wa kuwa na familia yako. Ni muhimu sana kupangilia na kujua ratiba yako. Tunajua tuna kazi nyingi sana tukiwa kazini, au tuna kazi nyingi sana na shughuli nyingi sana za nyumbani, lakini hakikisha unapata muda wa kukaa na mtoto wako dakika 5, dakika 10, fanya naye homework ili ujue kwamba maendeleo yake yanaendaje. Watoto wanapenda sana kujua unajali na unathamini kile wanachokifanya. Kwa hiyo hakikisha unapata muda hata wa kufanya naye kazi za nyumbani ndogo ndogo, unamshirikisha naye anaonyesha support, anajua kwamba unajali uwepo wake na unathamini kile anachokifanya. Alafu pia unaweza ukasoma naye vitabu. Yes, mtoto wangu mimi ni mdogo sana lakini nasoma naye vitabu hivyo hivyo, vitabu vile vya kitoto. Kwa unakuta mimi nasoma namwambia arudie, anarudia. Najua kabisa anasoma vitu ambavyo havipo, lakini nafurahi tu, anajua kwamba tunapoteza muda lakini tupo pamoja. Kwa hiyo anafurahia ule uwepo wa mama na mimi nafurahia anampa muda mtoto wangu. Vile mjengee mtoto maadili na nidhamu. Yes, mtoto anatakiwa awe na maadili mema na nidhamu ambayo ni njema kabisa. Mtoto wako akiwa na maadili mema ajifunze kuanzia akiwa mdogo, ili ataishi popote, hata kama upo, hata kama haupo wewe mzazi, mtoto anaweza kuishi popote pale na akaishi na mtu yoyote yule. Kwa hiyo hakikisha mwanao unamwekea mipaka pale atakapoharibu maadili, pale ambapo hatakuwa na nidhamu njema, unamwambia, unamueleza, usimwogope. Mtoto akiharibikiwa ni wewe, mtoto akiwa hayupo sawa, watu wote watakushangaa wewe kwamba wewe hujamlea mtoto vizuri. Kwa hiyo hakikisha wewe kama mzazi unafanya pati yako ipasavyo, mlee mtoto vyema naye atakuwa hivyo hivyo hadi akiwa mkubwa. Pia mfundishe uwajibikaji. Uwajibikaji ni muhimu sana katika maisha yetu. Asichukulie vitu kama ni virahisi, asichukulie mambo kwamba ni mepesi. Ajue kwamba kuna kuwajibika ili kuweza kufikia hatua fulani. Kwa kama umeangalia video hii mpaka hapa, please chukua hata dakika 5, subscribe, like hii video, pia share hii video na watu wengine. Asante kwa kutazama video yangu. Bye.